Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes, watu wangu, kuna church fulani pale UG. Ukiwa mshirika wa hiyo kanisa, then bahati upate job, unafaa unapatia church mshahara yako yote, your first month salary. Na unajua watu wangu, nikisema unapatia kanisa imaanisha unapea kanisa, inamaanisha unapatia mwenye kanisa, na mwenye kanisa of course ni mchungaji. Yes. Then ukishampea hiyo do haja kuachia hapo, inamaanisha every month unatoa 10% ya mshahara yako unampatia, otherwise unarushwa nje. Right? Perfect, that's it. So watu wangu, leo nataka kufanya recap kidogo. So kuna video nilifanya last week ya wale majamaa detainee wale walishikwa wakifanya ile job ya wa China pale Sharjah, Nalda, Dubai, few of them Dubai pia. Anyway, so watu wamekuwa wakiuliza, hey, hao majamaa, status yao ikoaje, wamesha deportiwa, wako huku, like itakuwaje, kuendaje? Yeah, to be honest, hiyo story yote iko under, wanaitwaje wale mapolisi, immigration police, yeah, department, whatever. So what I know, tukifuatilia fuatilia, kama unajua Dubai, ukishikwa kwa kesi kama hiyo, unajua sasa uko involved, lakini mwenye amekuandika yeye haiko involved, yuko hivyo. Okay, watu wangu mchukue notes hapo. Kama umemaliza one year alafu maybe ulikushamaliza one year alafu umepata hiyo job, alafu hauna any bad records before, for the last one year umekuwa hapa UAE, normally unapeangwa second chance ile ya uko na 3 months either upate job ama u exit. Okay? Lakini wale wageni wenye hiyo ndio job yao ya kwanza, wamekuwa hapa less than one year, definitely, oh, 99% wanaenda home. Okay? Okay. So kuna group fulani iko Rashidia, I believe hao ni wenye wako one year, wamekaa hapa one year, so bado kesi yao inaendelea. Alafu bado I think hearing itakuwa tu huko. Koti za huko ni tricky. Koti ya huko inaweza hata mnaweza wekwa mahali mwambie, okay, sasa koti iko hapa. Yes, kuna sijui enda kotini place fulani, hapana. So kuna group, ile group kubwa iko Terminal 2, huko Terminal 2 airport. Watu wangu wajui, najua wengine hadi wenye wameishi hapa Dubai sana wajui, watajua leo. Terminal 2 kuna jela kubwa sana. Okay, mkipiga online pale mtaona, oh, Dubai iko na the airport ile kubwa sana. Pana part kubwa sana watu wangu wamjuangi, apart from the parking and the ile hizo decorations za airport, hizo ma vitu wanaoneshananga huko. The huge part ni jela yenye hakuna mtu ashaipiga picha, polisi tu wajua venye kuendelea. Okay, so bado hatujajua sana venye kunaenda, lakini watu bado hawajadeportiwa, na si Waafrika tu, although Waafrika ni wengi, wengi wao ni Wahindi, Wapaki, and a few of some watu wa Asia. Okay, so bado tunafuatilia, maybe kama nitapata any info nitaweka hapa kwa video, lakini as for now ujue hiyo group iligawanyishwa mara mbili. Okay, wenye wako Rashidia, wenye wako na chances za kutoka, na kuna wenye wako Terminal 2 kwa jela huko. Watu piga hadi mwaka huko, miaka. Kuna dem US, sijui nini alifanya, miaka kadhaa imeisha, maybe 2 ama 3, I'm not sure of the date, maybe of the year, lakini kuna dem alishikangwa akiwa amevaa, anaoneshana, like uchi wake kidogo. It's okay, but kwa hawa watu si okay ukioneshana kwa especially in a public places, ni noma. Hapa kwa airport, hosi, Ama public, maybe transport area, wewe watakushika, watakupeleka mbio sana. So dem alikaa hapo for some time. Alikuwa ile kitu ilifanya kwanza huyo dem atolewe ni ati yeye ni mu-US, lakini alikuwa dem mweusi. Okay, alitolewa. Mnaweza piga risasi mtaona hapo. Okay, hiyo sitaki kuenda much in detail juu sina info about kama watu wamedeportiwa, but nilikuwa tu kuambia status venye iko kwenye wako na yeah. Alafu wala watu wanakuja kutafuta makazi hapa manze, hizi kazi mnapata rahisi rahisi, try sana kuavoid, okay? Niliwaambia at the end of the day, chokea kitu ili one day ukikaa unasema yu na enjoy matunda ile jasho manze, nilichokea kutafuta hii kazi, okay? Lakini hizi contract mna sign sign hapa, sidhani wala watu wanajua hii kazi, comment hapa kama sidhani kama watu hata hufanya medicals, I don't know, biashara zingine maze. Anyway, bora mshahara, lakini sometimes job security is very important, eh? Usisahau hivyo. Yes, so swali ya pili nita clarify hapa ni story. Kuna mtu aliuliza status ya Mauga, story ya Nigeria hapa na UAE. Ni watu wangu, nilimention I think kidogo kwa video ya kitambo kidogo. Kuna kitu mmoja mnafaa mjue. Unajua kuna watu wenye wako hapa Dubai nafikirianga Nigeria walibaniwa visa ati juu ya hizi masinema walikuwa wanafanya hapa, sijui kutisha tisha watu na panga ama kuwana venye wanafanyananga huko Sharjah na Al Quoz huko. No. Kuna jamaa Mkenya anafanya hapa na Dubai Paramedic, ko based mali tu hapa I think Jaflia somewhere. Mkenya najua ana watch, sitamtaja, ana watch, ni fan wangu, ni anafuatilia sana. Yes, ametokea kule Lamu. Watu wa Lamu. Anyway, tulikuwa tunaongea hii story ya Nigeria ni nini, hizo vituko zao mama, hizo violence. So akaniambia actually kwa record zao Nigeria iko bado chini sana, hawajafikia. Aliniambia every week lazima kuna mpaki amekufa, every single week, na kukufa si kwa ugonjwa, kuuliwa na mpaki mwenzake, like they are so violent, lakini sasa uana. Alafu unajua sasa George wa dini yao akishakufa maybe asubuhi maombi ya mwisho ama ya pili ashazikwa. Okay, sijui sana venye huenda, lakini definitely akikufa leo bado by kesho history yake imeisha. Asha, so nobody really knows nini you happen behind the, so, unajua ndo tu wako na record, alafu they don't post whatever happens in Dubai. So ile kitu ili cause Nigeria ku fall out na UAE, definitely ni siasa. Siasa. So back then, watu wangu, hata mkipiga research yenu back then kule 2007, okay, Nigeria ili sign contract fulani ya kuwa wanaletewa crude oil. Watu wangu, najua majamaa wana depend sasa na expert, si kama kitambo mafuta mafuta hawana hiyo mingi, kidogo tu. So Nigeria ilikuwa inaletanga, hey, but I benefit Africa anyway, ilikuwa inaletanga hiyo mafuta yao hapa, hiyo crude oil, Wanafanya refining zao hapa. So ilifika mahali huko tu kwa wanasiasa vitu hazikuenda poa, wakaanza I think waka cancel that, waka terminate contract before the due, ile miaka walikuwa wameagree. So after I think Buhari ameingia, I don't know kama ni ya Buhari somewhere there, Buhari akiwa in leadership alisign contract na UK, Switzerland, I don't know, but UK was involved. So instead of kuletanga mafuta hapo anapeleka wapi? UK. Of course hawa sio watafurahia. Forward, ukikuja 2012, no, sorry, 2020, during COVID 2020, 2023, hapo ndo wa Nigeria wakaanza kupigana pigana hapa, hiyo ndo sasa iliwekwa kama image ati okay, ndo maana visa no. So after wameanza kufukuza wa Nigeria hapa, Nigeria kule kwao kwa ile parking na Emirates, kila kitu hiyo parking, like wali disconnect Emirates kuwa inapata chance. Nakumbuka jamaa akiniambia fulani, jamaa hapa Mnigeria akiniambia ati Emirates ikiland kule haipark kwa parking ya Emirates. Siko sawa sana story za aviation.
Baada wa kupark kwa aviation, kwa Emirates, sorry, walikuwa na park kwa FedEx. Yeah, parking ya FedEx. You can imagine cargo. So inazunguka tu inaenda kwa cargo. Nyinyi mnashuka, mmechukuliwa basi, mwapeleka huko hivyo kwa. So ilifika mahali 2013, it's on record, watu wangu. Kuna do ilikuwa imekuwa collected ya Emirates tickets nini hizo ma the whole sitasema petty cash, but do yao accumulative ya tickets ya Emirates 2013. So one of wanasiasa huko Nigeria alikataa. I think minister wa foreign affairs, I don't know, man, wana transport, I don't know, alikataa, alisema hakuna kitu watu wanapewa venye kwanza wana humiliate watu wetu huko kwao, hakuna kitu kama hiyo. So hata recently nani president wao alikuwa amekuja hapa, Tinubu, kutry kuongea na akaambia hapana, it's okay, na understand at least unakuja kutry kuleta hiyo connection, lakini still mkishatupatia ile do yetu, cause ilikuwa cumulative over 80 million USD, that's a lot of money. So jamaa alikataa nayo. So Tinubu alikuwa zile za mimi sasa ndo nimeingia na wale watu nitatry kufuatilia the former government nione kama tunaweza reach out kwa the people involved by then, tuone kama tunaweza wapatia hiyo do, but we'll try sort it out. Ah, hapana, hiyo walikataa until mlete ile do yetu, since mulisha terminate contract yetu ya ile biashara yetu ile mlikuwa mnatuletea hapa crude oil. So hatusikizani hadi wa leo, visa stands banned kwa Nigerians, okay? So yeah, at least mmejua kitu kidogo hapo about Nigeria. So you see, kila kitu nawaambianga hiyo rudi tu kwa politics, si ati ni vita vita, vitu kidogo kidogo hizi rahisi ku solve, okay? Si hiyo ilifanya ati Nigeria wabaniwe hapa, no, no, no. Ilikuwa tu hizo stories za mabiashara biashara za nchi za mafuta na whatever. Anyway, sitaenda sana, at least nimejibu maswali. Kama uko na swali yote uliza, nisitry kujibu, either ni kujibu direct ama niweke hapa kwa video so that isaidie mtu mwingine pia, okay? That's it for today, watu wangu, nawapenda sana, God bless, na kila siku try do something, watu wangu, try do something. Singoje mtu akuja akusaidia, kuna mtu akusaidia. God yukuja wakati anaona huyu jamaa ana try kitu, okay? And one day you never know,